Kuondoka, nimekupatia muda wa kuondoka. Kama unataka kuingia, nimekupatia muda wa kuingia, kwa sababu kipindi ambacho tunaingia hivi sasa ni kipindi ambacho ni maalum. Kwa hivyo watoto, tafadhali mketi viti vya nyuma, watoto waketi viti vya nyuma. Tuombe. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, siku ya leo tumebubujika na wingi wa furaha kwa sababu umetupa tena fursa ya kushiriki katika hii meza yako takatifu. Yesu Kristo alisema ya kuwa na yeye ana hamu, ana haja ya kushiriki katika hii meza. Tunaomba Bwana tuweze kukumbuka mateso ya mwanao Yesu Kristo aliyoyapitia kule msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Asante kwa sababu ya hii meza tunapoenda kushiriki, na wapendwa ambao watatusaidia katika kuigawa, nimewaleta mikononi mwako. Shughuli hii yote tuongoze hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nikubalie nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11, nisome mstari wa 23 na hadi 25. 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 25. Biblia inasema hivi: kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu Kristo alichukua mkate akaumega, kisha akashukuru. Hebu tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, mkononi mwangu hapa nimeshika mkate ambao unaashiria mwili wako uliovunjwa vunjwa kule juu ya msalaba. Asante Bwana kwa sababu umetukumbuza tuwe tukifanya hivi kwa ajili yako. Tunapoenda kushiriki katika huu mkate, tunaomba Bwana uponyi ukawe katika miili ya walio wadhaifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Alafu kisha na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kisha baada ya kumega mkate akachukua kikombe. Kikombe hiki kinaashiria damu yake Yesu iliyomwagika msalabani. Hebu tushukuru. Baba na Mungu wetu, imeshika hiki kikombe kinachoashiria damu yako iliyomwagika kule msalabani. Asante Mungu kwa sababu ya kumwachilia mtoto wako Yesu Kristo, mwana wako wa pekee, akafe kule msalabani kwa ajili ya makosa yetu. Tunaomba Bwana, tunapoenda kushiriki katika meza hii, tukasamewe dhambi zetu. Asante Bwana kwa sababu tuna furaha, kwa sababu umetukumbuka tena. Tunaposhiriki tubarikiwe, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni, shuka hapa tuombe.
Baba na Mungu wetu, tumesema asante kwa sababu ya meza yako takatifu. Tunapoenda kushiriki, tunaomba Bwana neema zako zikatutoshe. Tuinue, tujaze na Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kushiriki. Hallelujah, amen. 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 Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, kutanikapo mpate kula, ngojeaneni.
Amen. Hebu tuombe kwa sababu ya kwenda kushiriki kwa umoja. Baba na Mungu wetu, kila mmoja amepokea kikombe pamoja na mkate. Naomba Bwana, tunapoenda kushiriki kwa umoja, hii inaashiria umoja ambao inafaa uweze kudumu miongoni mwetu, katikati yetu. Tunaomba kama kanisa lako na watoto wako tuweze kupendana sisi kwa sisi vile ambavyo tulifunzwa wakati wa asubuhi. Asante Bwana kwa sababu wewe Mungu ni upendo. Tunaomba tukapendane licha ya kabila, licha ya udhaifu na upungufu wetu, tuweze kupendana. Mmoja uweze kushamiri katika kanisa letu. Tunaposhiriki Bwana, tubariki kila mmoja. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tushiriki kwa umoja. Amen. Tusimame juu, tusimame juu. Tusimame juu. Amen. Walipokwisha kushiriki katika meza ya Kristo, walifurahia, walishukuru na kushangilia. Kwa hivyo nataka tushangilie alafu tuombe tumalize. Haya, nataka tushangilie. Shangilia. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tumesherekea kwa sababu tumeshiriki katika meza hii yako takatifu. Tumesema asante kwa sababu ya kila mmoja. Walio wagonjwa, wadhaifu, Bwana ukawajaze na kuwatia nguvu. Asante kwa sababu ya kila mmoja, tuinue, tunaomba umoja. Waliotusaidia katika shughuli ukawabariki na familia zao, maisha yao yakajawe na furaha. Kila mmoja aweze kuwa na furaha tunapotoka mahali hapa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante kabisa. Asante. Yeah. Tumeshukuru kwa sababu tumeshiriki katika ibada yetu ya meza ya Kristo. Ni imani ya kwamba Bwana Atatuhudumia. Nataka tuombe kwa sababu ya matoleo ya Thanksgiving. Thanksgiving, kurudishia Mungu shukrani kwa yale ametenda ndani ya maisha yetu, ndani ya jamii zetu. Thanksgiving. Ikiwa hujalete, nataka tuombe. Tunaenda kumwambia Mungu ni asante. Asante kwa wale ambao wametoa, asante kabisa, na Mungu awatendee zaidi, awakumbuke zaidi na awajalie mema zaidi. Time of thanksgiving. Asante kabisa. Kwa hivyo tulitangaza kwa mama wabaki, kuna jambo tawaambia. Tusimame kwa heshima na kumalizia. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, siku zote wewe ni Mungu mwaminifu, Baba uishie na unayetupenda. Baba, asante kwa sababu ya yote umeweza kutenda juu ya maisha yetu, na tumeona na macho yetu vile umeweza kututendea. Hatuna budi kukushukuru na kusema ni asante. Asante, tangia asubuhi tumekuwa katika nyumba yako, tumebarikiwa kwa njia zote. Baba, uinuliwe na hata ukapewe sifa. Tizama mbele yetu hapa katika madhabahu kuna thanksgiving, matoleo ya kukurudishia shukrani Bwana. Baba, wote ambao wametoa, tunaomba ukawazidishie, ukawatendee zaidi, wapate kuwa na ushuhuda ndani ya maisha yao siku zote ya kwamba hakika umewatendea, wakazidi kuinuliwa, wakazidi kutakasika, wakazidi kubarikiwa, wakazidi kuona afya njema ndani ya maisha yao kupitia kwa Thanksgiving. Mungu ukawainue, Mungu ukawajaze, ukabariki kila mahali popote wataweka mikono yao ikapate kubarikiwa. Asante maana wewe ni Mungu, asante maana umewatendea. Kwa Yesu Kristo tumeomba yote na kuamini. Amen. Amen. Sema shukrani. Asante, ibada yetu imefikia hapo, and God bless you. Wamama, mbaki kidogo. God bless you.